Naam, sasa mtazamaji, tunaingia katika makala ya afya yako. Na virusi vya UKIMWI vinaweza kusambazwa kutoka kwa mama hadi mtoto wakati wa ujauzito, kujifungua au mama anaponyonyesha. Njia hii ni ya tatu kwa usambazaji wa maradhi ya UKIMWI. Hatari ya kusambazwa wakati wa au baada ya kuzaliwa ni asilimia 20 na 35 kwa watoto wanaonyonya. Hatari ya kusambazwa kwa ugonjwa huo kutoka kwa mama hadi kwa mtoto inaweza kupunguzwa kwa hadi 1% kwa kutumia matibabu mwafaka. Katika makala ya afya yako hii leo, Wangui Gachanja anakupa afueni kwamba mama anaweza kupata mtoto na mtoto huyo akawa buheri wa afya licha ya mama kuwa na virusi vya ugonjwa huo.
Wakati mwingi kuna dhana kwamba mama akiwa na virusi vya UKIMWI atakapojifungua mtoto pia atakuwa na virusi. Je, ni ukweli si kweli? Jiunge nami katika makala haya.
Mi naitwa Ellen Shira Ngware, ninatoka Bahati, nafanya na idara ya afya kama Health Promotion Officer, ama nashughulikia afya ya jamii huko mitaani. Wakati tunapopata mama akiwa mjamzito na tunampima tunapata ya kwamba ako na virusi vya HIV, tunaanza kupea huyu mama madawa kusudi aweze kuzuia kusambaza kirusi kwa mama. I mean kwa mtoto. Mtoto wakati mwingi akiwa kwa tumbo huwa analishwa kupitia kwa mama, kupitia kwa ile placenta, ile njia yenye wameunganishwa na mtoto. Na kwa hivyo kuna uwezekano wa mama kupitisha kirusi kwa mtoto. Kwa hivyo huyu mama anapata madawa ambao inaweka kizuizi pale, tunaita placental barrier. Ile madawa yenye inaweza kuzuia ile kirusi isipite kwa mama wakati damu inapopita kwa mtoto kwenda kwa mtoto. Kwa hivyo ningeweza kusema ya kwamba huyu mtoto tunaanza kumtayarisha kutoka kwa mbali. Tunatayarisha huyu mama na kunywa madawa kiasi ya kwamba asiweze kupitisha kirusi kwa mtoto.
Ni njia zipi ambazo mtu anaweza kupata virusi vya UKIMWI?
Kuna njia tofauti tofauti za kupata kirusi. Unaweza kupata kirusi cha HIV kupitia kwa ngono ama sexually. Unaweza kupata kirusi kupitia kwa kupata damu, huenda ulikuwa umekatika mkono ama uko na kidonda pahali halafu damu yako imepatana. For example, katika ajali, wakati watu wanapata ajali huwa mko wengi pale kwa gari, hamjuani. Huenda mimi nilikuwa pale, nilikuwa na HIV, nimekatwa, damu yangu imetiririka kwako na wewe umekatika. Kwa hivyo damu zetu zimechanganyika. Kutoka pale baada ya miaka fulani naweza kupimwa nijipate ya kwamba niko na kirusi. Ama wakati mwingine kuna wale watu ambao huwa wanashare vitu, kama wakati wa mtu anatombolewa masikio. Umeenda pale, mimi nimekutangulia, nimetombolewa masikio, huenda yule ambaye ako pale hatayarishi vitu zake vizuri, na wewe umenifuatia, umetombolewa masikio, huenda mimi nilikuwa na kirusi. Unapata kupitia kwa pale, baada ya miaka kadhaa wewe unajipata uko na kirusi, unauliza nilipata wapi? Kumbe yule mwenye pale hakutayarisha vyombo vyake vizuri. Ama kwa kinyozi alinyoa mzee fulani akamkata, kumbe pengine huyo mzee alikuwa na kirusi. Huyu mtu hakutayarisha vyombo vyake vya kunyoa vizuri, wembe yake vizuri, amekuta amenyoa, amekuja amenyoa mwingine immediately, ile damu tu ikiwa fresh, na hakuosha zile vitu zake vizuri. Kwa hivyo kuna njia nyingi ambazo tunaweza kupata virusi, na ndio tunasema wale ambao wanatumia vyombo ambavyo wakati mwingi vinaregelewa moja na mwingine, unatumia ile wembe ya kunyoa, unanyoa mwingine, tayarisha wembe wako vizuri, ile machini yako ya kunyoa, osha vizuri, tumbukiza kwa jik, osha vizuri. Baada ya hivyo ioshe kabisa kabisa ikuwe safi, hivi ya kwamba utahakikisha unaponyoa mtu mwingine hautaweza kumpitishia uchafu wa huyu kwa mwingine. Hizo ndio njia kadhaa ambazo mtu anaweza kujipata amepata kirusi. Na ile sasa ninayosema ya kwamba mama akiwa na kirusi anaweza kupitisha kirusi kwa mtoto
Je, mtoto anaanza kupokea matibabu wakati upi?
mara tu wanapozaliwa. Na huyu mtoto ataendelea na haya madawa mpaka mtoto anapozaliwa. Ni vyema nielezee hivi, tunamwanzisha madawa pale na anaendelea na madawa mpaka wakati tutakapodhibitisha kwamba hana kirusi.
Baada ya mtoto kuzaliwa, anafaa kuanza matibabu wakati gani?
Na anapoendelea na madawa tunampima mara ya kwanza akiwa wiki 6.
Wiki 6 tunachukua damu, tunapima kudhibitisha kama huyu mama vile tulimtoa na tumechukua jukumu, mama anaendelea na madawa yake ambayo alianza tangu, anaendelea nayo na hakomi kamwe. Wakati mtoto tu amezaliwa, tumepea huyu mtoto madawa, ameendelea. Mtoto anapofikisha wiki 6 baada ya kuzaliwa, anakuja kwetu, tunatoa damu ambayo inatuambia pale mtoto hana kirusi ama ana kirusi.
Mtoto huyu anatumia dawa kwa muda gani?
Na awe ana kirusi ama hana kirusi, huyu mtoto ataendelea na dawa. Ametoka hana kirusi, anaendelea na madawa. Bado atakapofikisha miezi 9 tutampima tena damu tuthibitishe hana kirusi. Huyu mtoto wetu anaendelea na madawa mpaka miezi 18. Miezi 18 huo ni mwaka na nusu, pia tunapima huu mtoto. Na hapo ndio tunakuaga na furaha tele, kwa sababu hiyo ndio tunaita confirmatory test. Tunafanya test na wakati tunapata pale mtoto wetu hana kirusi, tunaweza kudeclare mtoto wetu is HIV negative. Kwa hivyo tunaendelea naye mpaka pale anapofikisha miaka 2 sasa tunamwasisha madawa kwa sababu tumethibitisha mtoto wetu hana kirusi.
Ikiwa mtoto huyu atapatikana na virusi, itakuwaje?
Lakini wakati huyu mtoto ameendelea kukunywa madawa vizuri, hakuna wakati atapata shida. Akipata ama huwa tunasema they have a prompt health seeking behavior. Huyu si mtoto tutaweka nyumbani siku 3 2 akikohoa. Unapoona ameanza hata kutoa makamasi kama hakohoi, pelekea daktari mwenye huwa anamuona. We have comprehensive care centers nyingi ambazo ziko katika mahospitali zetu. Zingine ziko katika mahospitali ya serikali, kuna hata zile ziko private hospitals. Peleka mtoto wako pale. Kando na ile madawa anakunywa ya ARVs, ataongeza wa madawa ingine yenye itamaliza hiyo changamoto ama hizo maradhi yenye ako nayo, kama ni pneumonia, kama ni kuhara, ile shida ambayo ako nayo kwa sababu ya immunity yake ya mwili. Huyu mtoto atasaidiwa. But in case tutarealize ya kwamba huyu mtoto ana changamoto ya afya, tutaleta sasa special diet yenye anaweza kupewa. But for now, kumbuka mtoto wetu hana kirusi. Tulimpima wiki 6 tukaona hana kirusi. Kwa hivyo kwa sasa anaendelea tu kukula diet ya kawaida unless ako na changamoto ya afya, kwa sababu tungependa kumuinua kutoka kwa hali ile haraka sana. Kwa hivyo tutaleta pengine kama ni madawa tutampatia, pengine kama ni special diet atapewa, ndio tuweze kumtoa kwa ile hali ya ugonjwa ule ako nao, ndio afya yake inuke, kusiwe na nafasi hata kidogo ya kuwezesha kirusi kiingie kwake.
Na nikataka kujua, je, mtoto huyu ana tofauti yoyote na watoto wengine?
But when we have empowered the parents waweze kujua ile hali ya kutotenga huyu mtoto, wazazi wanahusika na njia iliyo ya kawaida. Kwa hivyo ningesema ya kwamba hawa watoto hawatengwi, hata ingawa siwezi kupuuza, kuna pahali utaona hawa watoto wako neglected. Na siku hizi nataka kushukuru kaunti yetu na hata taifa letu katika management ya HIV na wale partners ambao tuko nao wametusaidia hata kupata watu ambao wanafikia hawa watoto manyumbani. Tuko na community health workers ambao tunaita volunteers, wanaweza kufika kwa boma watujulishe yale yanayoendelea pale. They become friends to the community kwa sababu they are their neighbors.
Mtoto ni mtoto, awe na virusi awe hana. Hafai kulaumiwa kwa lolote lile au kuchukiwa. Mchukue huyu mtoto kama baraka kutoka mbinguni. Makala ya Afya Yako, naitwa Ngoi Gachanja, MBCI Runinga.